Talk to the media about the preparation for tomorrow's game against Singida Big Star technically.
Yes, we know that it will be a very difficult game because, okay, sorry.
Voice.
So I said that we know that it will be a very difficult game because we will play against a very good team who did a big performance last Sunday. So we work hard to prepare this game. This game it's important for us because it's the only game in September. So it's important to do our best and win and continue to win, to be in a good position in championship. And we have to prepare October because in October we have 4 matches. So this game is really important for us.
Nakaribisha maswali kwa coach. Karibuni. Mwenye swali? Karibu.
Yes, coach. My question is, Singida and Azam, they know each other's better. With the chemistry, I've seen the team since it's been playing with no good chemistry. What is your eye on this game, and what did you prepare for the chemistry of the players, but for this game? Because Singida, when they play with Azam, is like a battle.
We know that tomorrow will be a big fight. One more time, it's a good team. They have a new coach, so of course you can find a new motivation or new inspiration for each player to show that they can play in this team. So we work, one more time, we work really hard this week, and since the beginning we can see that the team start to play better. But when you want to build a team, it's step by step. It's a long process. It's a long work and hard work, but we are happy because we can see the difference since the beginning, and we can see that the players start to understand what we really want them to do on the pitch. And I have to recognize that they are working really hard to prepare this game, because all of us, we know that this game is really important in championship.
Thank you, coach. Swali? Swali? Bila shaka ameeleweka. Eh? Hauna swali? Ameeleweka. Okay, thank you coach. Switch there.
It's okay? Okay.
Naam.
Moja tu jamani.
Bruno Ferry amezungumzia kuelekea mchezo wa kesho na maandalizi kwa ujumla kuelekea mchezo huo, na sasa ni nafasi ya Edward Manyama kwa niaba ya wachezaji wenzake. Ni mchezo wa aina gani kesho watu watarajia kuelekea mchezo huu?
Assalamu alaikum. Ya, ni mchezo mgumu. Tunajua mchezo mgumu, ila tutawapa furaha mashabiki wetu kwa sababu hatukuwa vizuri mechi zilizopita nyuma, mechi na kimataifa. Kwa hiyo hii mechi tutaichukulia kama mechi ni ngumu sana, lakini tutapambana na tuweze kupata matokeo.
Sawa, asante mashabiki wa Azam FC, mmeandaliwa furaha kesho. Swali kwa mchezaji, labda ukisikia Singida Big Star na ushawahi kuona mchezo kadhaa wakicheza, kwa upande wenu ni tahadhari gani labda mmechukua kuelekea mchezo huu?
Ni timu kama timu zingine. Kwa hiyo kwenye mapambano lazima tujipange vizuri kwa sababu ina wachezaji wazuri na juzi kati imetoka kushinda mechi ya kimataifa. Kwa hiyo tunaichukulia mechi ni ngumu. Yeah.
Kuna swali? Washabiki Mike.
Amna na.
Washabiki wa Azam nani?
Mbali sana.
Okay, ongea.
Neno lolote kwa mashabiki wa Azam kuelekea mchezo wa kesho?
Tutawapa furaha. Tutatoka na ushindi sasa. Yeah.
Unawaambiaje wale ambao walikuwa wanafuatilia soka lakini kwa kesho, mchezo wa kesho ni mchezo ambao watu wengi sana, macho yote yatakuwa hapo kwa kuangalia mchezo wa Singida na Azam. Ni kitu gani ambacho tunaenda kuwathibitishia wapenzi wa soka wa ligi ya NBC?
Kwanza waje kwa wingi kwa sababu ni bure. Yaani hakuna kiingilio. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi. Yeah.
Asante sana, natakia maandalizi mema ya mchezo. Na ni Edward Manyama kwa niaba ya wachezaji wenzake.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, video production na kadhalika. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.